Mambo vipi ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Siku ya jana tuliweza kuona video ambayo inamwonyesha Harmonize akiwa katika jiko lake pale Konde Village, na inasemekana kwamba Harmonize ameamua sasa hivi kujipikia chakula chake mwenyewe kwa sababu kama unavyojua kipindi kile wakati Kajala kabla hajafika Konde Gang, tunajua kabisa kwamba Harmonize alikuwa anapika pamoja na washikaji na akasema kabisa kwamba jamani, wife akija hapa home huwa sitaki watu waweze kuwa karibu yangu, au si bwana, au pengine kujumuika na washikaji. Lakini sasa hivi tunaona baada tu ya Kajala kuweza kuondoka, tunaona Harmonize ameamua kuchukua majukumu kama yeye mwenyewe kama mwanaume kuweza kupambana kuingia jikoni, kupika nyama za kutosha, lakini pia ndizi zinaonekana pale pale, lakini pia tunaona kinywaji kinaendelea kama kawaida. Hii inaashiria kabisa kwamba Harmonize kiufupi tu ni kwamba amemisi sana kwa namna moja ama nyingine uwepo kwa Kajala, kwa sababu ukimwangalia kwa umakini kabisa ni kwamba Harmonize ameonekana kutokuwa na furaha kabisa kutokana na jinsi ambavyo mambo yanazidi kuendelea. Sasa kutokana na tafsiri hii ya Harmonize kuweza kuposti video hii, maanake ni kama anatamani siku moja Kajala hawezi kurudi pale nyumbani, kwa sababu tunaona kama ni hela anazo, maisha mazuri yanayo, chakula kizuri kipo, lakini kinachokosekana tu hapa ni mapenzi. Yani maanake ni kwamba anachokikosa tu Harmonize kwa sasa hivi ni mwanamke ambaye anayempenda kwa dhati. Kwa bahati mbaya mwanamke huyu inaonekana kabisa kwamba yupo mbali naye, lakini mwanamke huyu kama sikosei ni Kajala. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba chakula hiki pengine ana dedicate pengine kwa Kajala, kwa sababu ni mwanamke ambaye kiufupi tu anapenda sana kula bata, na kama unavyojua kabisa ni kwamba Harmonize anajua ni kitu gani ambacho Kajala anakipenda. Lakini pia inaonekana pengine labda anajaribu kumwelekeza Kajala namna gani ya kuweza kufanya pengine labda msamaha wake pengine unaweza kutokuwa umekubaliwa, lakini hatujajua nani aliyemkosea mwenzake, lakini inasemekana kwamba kila mtu ana makosa, kwa sababu inaonekana Harmonize hataki kujishusha na pia Kajala hataki kujishusha, lakini tunaona kwa Harmonize kuweza kufanya kitu kama hiki ni kama kujaribu kumtamanisha tena Kajala kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu tumeona akiruka na warembo tofauti tofauti. Kwa mfano kuna taarifa inasemekana kwamba amenaswa na Karen Simba. Karen Simba ni mwigizaji, lakini baada ya hapo tu tukaona nyuma kidogo tukaona kuna mahusiano yake pamoja na Rushaina. Watu wakajiuliza imekuwaje Harmonize na Rushaina ambaye ni mke wa Manara. Ni kitu ambacho wengi wameshangaa sana, lakini baada ya hapo inasemekana kwamba akaja kutoka na demu wa Kinyarwanda. Ni kitu ambacho Harmonize hadi akaingia katika mitandao ya kijamii na kukana kwamba hana mahusiano na mwanamke yoyote kwa sasa hivi, yuko single. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba usingo wake mpaka lini? Na mashabiki wanatamani kuona tena zile picha ambazo kwa namna moja ama nyingine zimekuwa zikipop up katika simu zao, lakini pia katika mitandao ya kijamii kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo Harmonize ameonekana kabisa kwamba kwa sasa hivi ameona ni kufocus kufanya kazi, lakini pia kuweza kujipanga upya ni namna gani anaweza akamrudisha Kajala. Pengine labda kuposti chakula hiki pengine ni misosi ambayo pengine alikuwa anampikia Kajala, lakini kwa bahati mbaya Kajala sasa hivi hayupo. Na pale chini umeona ameandika Bloodline ambayo ni Ibra, huyu ni msanii wake, na inaonyesha kabisa kwamba anakula chakula hiki pamoja na msanii wake. Lakini pengine Konde Gang for everybody, pengine Kajala anaweza akajifikiria kwa namna moja ama nyingine kuweza kurudiana na Harmonize, japo inaonekana ni ngumu, lakini inasemekana kwamba Kajala ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana minyama nyama, ndizi kama hivyo, unaona. Lakini kwa namna moja ama nyingine inaonekana Harmonize yuko mwenyewe, yuko alone, inaonekana yuko mpweke sana, na hii inaashiria kabisa kwamba Harmonize anahitaji tu penzi la dhati kutoka kwa Kajala, kwa sababu kwa muda mrefu amekuwa akililia penzi lake, na tunaona aliweza kuwa katika nyimbo zake alisema bring back my Kajala, lakini pia akaandika take me back Kajala, vitu kama hivyo. Ni Kiingereza alichokuwa nakizungumza Harmonize kipindi kile kwamba anamaanisha kwamba nirudisheni kwa Kajala wangu, au sio bwana? Je, sasa hivi Harmonize moyo wake utaenda kwa nani? Tukutane katika habari nyingine, lakini pia kama unaoni ama ushauri wowote tunakukaribisha katika upande wa comment section katika habari nyingine mpya za ndani ya Mkubwa.